Hadithi ya Kiswahili inaanzia kwenye pwani ya Afrika Mashariki, sehemu ambayo imekuwa maarufu kwa biashara na mchanganyiko wa tamaduni. Kati ya karne ya 7 na 8 baada ya kuzaliwa kwa Kristo, makabila ya Bantu yalichangamana na wafanyabiashara wa Arabu, lugha zao zikichanganyika kama nyuzi katika kitambaa chenye rangi nyingi. Kipindi hiki kilishuhudia kuibuka kwa lugha mpya, lugha ambayo hatimaye ingejulikana kama Kiswahili. Ilichukua sana sarufi na msamiati wa Kibantu, ikionyesha urithi wa lugha ya watu wa pwani. Hata hivyo, pia iliingizwa maneno na misemo kutoka Kiarabu, ushahidi wa ushawishi unaokuwa wa wafanyabiashara wa Arabu katika eneo hilo. Kiswahili, katika utoto wake, kilikuwa lugha ya pwani, njia ya mawasiliano kati ya watu kutoka asili tofauti za kitamaduni. Hakuna mtu aliyejua wakati huo kwamba lugha hii changa hatimaye ingebadilika na kuwa ishara ya umoja na utambulisho kwa mamilioni ya watu kote barani na kwingineko. Kufika kwa wafanyabiashara wa Arabu kwenye pwani ya Afrika Mashariki kuliashiria hatua muhimu katika maendeleo ya Kiswahili. Wafanyabiashara hawa, wakitafuta masoko na fursa mpya, waliweka makazi kando ya pwani, wakileta lugha yao, utamaduni na dini ya Kiislamu. Mwingiliano kati ya walowezi wa Arabu na wenyeji wa Kibantu ulikuwa na athari kubwa kwenye mandhari ya lugha ya eneo hilo, ukiunda mageuzi ya Kiswahili kwa njia muhimu. Maneno kama soko, kitabu na serikali yalipata njia yao katika msamiati wa Kiswahili, ikionyesha ushawishi unaokuwa wa Kiarabu katika maisha ya kila siku. Mchanganyiko huu wa lugha uliimarisha Kiswahili, ukipa tabia ya kipekee na anuwai ya kujieleza. Neno Swahili lenyewe linatokana na neno la Kiarabu Sawahil, linalomaanisha pwani. Kiswahili nacho kiliathiri lahaja ya Kiarabu inayozungumzwa kando ya pwani na kusababisha maendeleo ya kile kinachojulikana kama Kiarabu cha Kiswahili. Kuwasili kwa madola ya kikoloni ya Ulaya katika karne ya 19 kulileta enzi mpya kwa Kiswahili iliyojaa changamoto na fursa. Utawala wa kikoloni wa Wajerumani na Waingereza, wakitambua thamani ya lugha inayozungumzwa sana, walitumia Kiswahili katika mifumo yao ya utawala na elimu. Mbinu hii ya kiutendaji, pamoja na ufikiaji uliopo wa lugha kando ya pwani na urahisi wake kwa vikundi tofauti vya lugha, iliwezesha kuenea kwake hadi maeneo ya bara. Wamishonari, wakitaka kuhubiri miongoni mwa Waafrika, pia walichukua jukumu katika kukuza Kiswahili. Walitafsiri maandishi ya kidini na nyimbo kwa Kiswahili na kupanua zaidi ufikiaji na ushawishi wa lugha hiyo. Matumizi ya Kiswahili katika elimu, utawala na mafundisho ya kidini yalichangia uimarishaji wake, kwani juhudi zilifanywa ili kukuza tahajia na sarufi sanifu. Hata hivyo, kukumbatiwa kwa Kiswahili na wakoloni hakukuwa bila utata wake, mara nyingi kuja kwa gharama ya lugha zingine za asili ambazo zilitengwa au kukandamizwa. Leo, Kiswahili kinasimama imara kama ushuhuda wa uthabiti na kubadilika kwa lugha za Kiafrika. Ni mwanga wa umoja katika bara linalojulikana kwa utofauti wa lugha, likiwa na wasemaji wapatao milioni 100. Kiswahili kinatumika kama lugha rasmi katika mataifa kadhaa ya Afrika, ikiwa ni pamoja na Tanzania, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jukumu lake kama lugha ya mawasiliano, lugha ya kawaida inayowezesha mawasiliano kati ya vikundi tofauti vya lugha, imekuwa muhimu katika kukuza biashara, diplomasia na ubadilishanaji wa kitamaduni ndani ya kanda. Zaidi ya hadhi yake rasmi, Kiswahili kinafurahia matumizi mengi katika mazingira yasiyo rasmi, kuanzia masoko yenye shughuli nyingi hadi mandhari ya muziki yenye uhai. Umoja wa Afrika umetambua uwezo wa kuunganisha wa Kiswahili na kupitisha kama moja ya lugha zake rasmi. Uamuzi huu unaonyesha kutambuliwa kwa umuhimu wa Kiswahili katika kukuza umoja wa Pan-Africa na kukuza hisia ya utambulisho wa pamoja miongoni mwa watu wa Afrika. Sehemu ya tano: mapigo ya moyo ya utamaduni, Kiswahili katika muziki, fasihi na filamu. Kiswahili si chombo cha mawasiliano tu, ni uhai wa utamaduni tajiri na tofauti. Kimefumwa katika jamii za Afrika Mashariki, Kiswahili hujieleza katika aina mbalimbali za sanaa, kuanzia midundo ya muziki wa taarab hadi nathari ya fasihi ya Kiswahili. Mandhari ya muziki katika Afrika Mashariki hupiga kwa midundo ya Kiswahili, huku aina kama benga, taarab na bongo flava zikivutia hadhira kote barani na kwingineko. Fasihi ya Kiswahili inajivunia utamaduni mrefu na mashuhuri na mizizi inayorejea karne nyingi, ikitoa dirisha katika utajiri wa kitamaduni na hali halisi ya kijamii inayoendelea ya Afrika Mashariki.
Sinema pia imekumbatia mvuto wa Kiswahili, huku filamu kama Maangamizi, The Ancient One na Rafiki zikipata kutambuliwa kimataifa. Aina hizi za sanaa zinaonyesha uwezo wa sinema wa Kiswahili na kuleta hadithi za Afrika Mashariki kwa hadhira ya kimataifa. Sehemu ya sita: lugha iliyokumbatiwa, safari ya Kiswahili duniani. Ufikiaji wa Kiswahili unapanuka mbali zaidi ya mipaka ya Afrika, ukibebwa na upepo wa utandawazi, ubadilishanaji wa kitamaduni na shauku inayokuwa katika lugha na tamaduni za Kiafrika. Vyuo vikuu kote ulimwenguni sasa vinatoa kozi za lugha ya Kiswahili, vikitambua hitaji linalokuwa la ustadi katika lugha hii muhimu zaidi. Kuanzia kumbi takatifu za Harvard na Oxford hadi vyuo vikuu nchini China, Japan na Australia, Kiswahili kinakumbatiwa na wanafunzi wanaotaka kuungana na utajiri wa lugha ya Kiafrika na fursa zake za kiuchumi zinazochipuka. Kuibuka kwa mtandao na mitandao ya kijamii pia kumechukua jukumu muhimu katika kusambaza Kiswahili duniani kote, kuondoa vizuizi vya kijiografia na kuruhusu Kiswahili kuvuka mipaka. Uwepo wa Kiswahili pia unahisiwa katika diplomasia ya kimataifa na mashirika, huku Umoja wa Afrika ukipitisha Kiswahili kama lugha rasmi, ikiinua hadhi yake kwenye jukwaa la dunia. Matumizi yake katika mabaraza ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa yanaangazia umuhimu wake unaokua katika masuala ya kimataifa. Sehemu ya saba: kuhifadhi urithi wetu, umuhimu wa urithi wa lugha. Kiswahili kinapoendelea kupanda kwake duniani, ni muhimu kukumbuka kwamba lugha ni zaidi ya njia ya mawasiliano tu, ni chombo cha utamaduni, historia na utambulisho. Kuhifadhi na kupitisha lugha kama Kiswahili si tu kulinda maneno na miundo ya kisarufi, ni kuhusu kuhakikisha mwendelezo wa urithi wa kitamaduni kwa vizazi vijavyo. Urithi wa lugha huanza nyumbani, ambapo watoto hujifunza kwanza kuzungumza na kuingiliana na ulimwengu unaowazunguka. Wazazi na wazee huchukua jukumu muhimu katika kupitisha zawadi ya lugha na kuweka katika vizazi vipya uthamini wa urithi wao wa lugha. Elimu rasmi pia huchukua jukumu muhimu katika uhifadhi wa lugha, ikijumuisha Kiswahili katika mitaala ya shule duniani kote ili kuhakikisha uhai wake unaoendelea. Uandishi na uhifadhi wa utamaduni tajiri wa fasihi na mdomo wa Kiswahili ni muhimu ili kuhakikisha kwamba hazina hizi za kitamaduni hazipotei katika mchanga wa wakati. Sehemu ya nane: changamoto na fursa kuelekea mustakabali wa Kiswahili. Kiswahili, licha ya uthabiti na ukuaji wake wa ajabu, kinakabiliwa na changamoto nyingi katika karne ya 21. Nguvu za utandawazi, huku zikitoa fursa ambazo hazijawahi kutokea za usambazaji wa lugha, pia huleta hatari ya usawa wa lugha. Utawala wa Kiingereza kama lugha ya kimataifa hutoa changamoto fulani, kwani inaweza kusababisha kutengwa kwa lugha zingine, ikiwa ni pamoja na Kiswahili. Juhudi za kupanua ufikiaji wa mtandao na ujuzi wa kidijitali, haswa katika jamii zisizohudumiwa, ni muhimu ili kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaweza kustawi katika enzi ya kidijitali. Licha ya changamoto hizi, mustakabali wa Kiswahili ni mzuri, huku kikiwa lugha rasmi katika mataifa kadhaa ya Afrika na umaarufu wake unaokua duniani kote. Kwa kukuza matumizi yake katika elimu, serikali na masuala ya kimataifa, tunaweza kuunda ulimwengu ambapo Kiswahili hakizungumzwi tu bali kinasherehekewa kama lugha ya utamaduni, biashara na uraia wa kimataifa. Sehemu ya tisa: wito wa kuchukua hatua kukumbatia urithi wa Kiswahili. Hadithi ya Kiswahili ni ushuhuda wa nguvu ya kudumu ya lugha kuunganisha, kuhamasisha na kuunganisha. Kuanzia mwanzo wake mnyenyekevu kwenye pwani ya Afrika Mashariki hadi hadhi yake ya sasa kama lugha ya kimataifa, safari ya Kiswahili ni chanzo cha kujivunia na msukumo kwa Afrika na dunia. Tunaposherehekea mafanikio ya Kiswahili, tusisahau umuhimu wa uhifadhi na uendelezaji amilifu. Sote ni walinzi wa urithi huu tajiri wa lugha, na ni jukumu letu la pamoja kuhakikisha kwamba inaendelea kustawi kwa vizazi vijavyo. Hebu tuunge mkono mipango ya lugha ya Kiswahili, kuanzia programu za kujifunza lugha hadi programu za kubadilishana kitamaduni, na kuhimiza matumizi yake katika shule zetu, vyuo vikuu na jamii. Mustakabali wa Kiswahili uko mikononi mwetu. Hebu tukumbatie urithi wa lugha hii ya ajabu na kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba inaendelea kuangazia njia kuelekea ulimwengu uliounganishwa zaidi, unaoelewana na wenye amani. Asante kwa kutazama. Kama unajivunia Kiswahili, bonyeza kitufe cha like na usisahau kujiunga nasi kwa maudhui zaidi kuhusu historia na utamaduni wa Kiafrika. Pia tuambie kwenye maoni, Ni neno gani la Kiswahili unalopenda zaidi na kwa nini? Natumaini tutazungumza tena kwenye video zetu zijazo. Tuzungumze Kiswahili, tuendeleze urithi wetu.